Na siku moja baada ya vijana kote nchini kuandamana na kuvamia baadhi ya majengo ya serikali ikiwemo bunge la kitaifa, sasa viongozi wa kidini kaunti ya Bungoma wamejitokeza na kuwakashifu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na vijana hao, hali iliyosababisha maafa mengi kama anavyotuarifu Ben Mike Wekesa.
Siku moja baada ya vijana kote nchini kuandamana na kuvamia baadhi ya majengo ya serikali ikiwemo bunge la kitaifa, sasa viongozi wa kidini kaunti ya Bungoma wamejitokeza na kuwakashifu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi. Wakizungumza na wanahabari mjini Webuye, viongozi hao wa kidini wakiongozwa na askofu wa kanisa la Jesus Generation Crusaders Alex Masika na mwenzake City Harvest Emmanuel Wahungila wamewakashifu maafisa wa polisi kwa kutumia risasi kuwatawanyisha vijana hao na hivyo kusababisha maafa ya vijana.
Mambo ambayo yametendeka jana katika mikoa mbalimbali ama kwa taifa letu haijawahi tendeka tangu tusaliwe, tangu tupate uhuru.
Kwa hivyo kulikuwa na uhalali wa demonstration, lakini polisi hawangeweza kufungua firearms kwa watoto kizazi cha nchi yao. Mimi hiyo na
Waweze kuombea taifa letu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.
Na